Bwana bibie Feruzi baada ya kuelezewa hali ya binti yake Bahari ilivyo kwamba anasumbuliwa na ini pamoja na figo. Kwa hiyo mama Feruzi anamfuata binti yake Bahari kumwelezea anajisikiaje, hali yake ikoje. Binti yake anamwambia mama, mimi niko vizuri. Kisha mama Feruzi anaanza kumwambia mwanae kwamba tatizo linalomsumbua sana yeye ni kutokunywa dawa kwa wakati pamoja na mawazo mengi. Wakati Madam Feruzi anaendelea kuongea, binti yake Bahari alimkatisha kwa kumuonyesha message alizomtumia Yusufu, afu Yusufu hajajibu. Sasa mama yake anamwambia, mwanangu, najua unampenda Yusufu, tafadhali na kuomba upunguze miemuko. Sasa mtoto mtu Bahari anaanza kumwambia mama, ukitaka nianze kunywa dawa na kuomba uniletee Yusufu karibu yangu. Kwa upande wa pili, huyu Shushu alikuwa anatoa taarifa kwa Yavuzi kwamba alifanikiwa kuwakamata watoto watatu, ila dada yao mkubwa Fida na alitokelezea. Kwa upande wa pili tunakutana na Nekla pamoja na kaka yake. Hawa wawili mazungumzo yao ilikuwa ni mambo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuondoka kwa hawa kina Zela pamoja na ndugu zake waondoke, lakini akina Zela sasa wamegoma kuondoka. Jambo la pili, bibi Nekla akamwambia kaka yake kwamba ni bora afuate ushauri wa wifi yake wakosi wao kuondoka hapo. Na jambo la tatu lilikuwa ni kwamba hivi mama yao amepata mubaba, kwa hiyo walikuwa wanavizia huyo mubaba akishakufa waweze kurithi mali za huyo mubaba, yani mwanake Sadit anafanyia mchongo mama yao akupata mubaba, na alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amsaidie mama yao apate mubaba mwenye pesa, yani limbaba lenye pesa. Sasa kwa upande wa pili hawa wawili ni mzozo kweli kweli. Huyu bwana mkubwa anataka kumaliza kabisa Hazara, lakini bibi anamwambia hivi, ukiua hivyo haitaisaidia chochote, utaua wangapi? Anambia hivi, mimi nitaua hata dunia nzima ili mradi niweze kuwa na amani. Anambia sasa kama ni hivyo sasa, na mimi nataka maamuzi yote tutakayofanya na mimi niwe pia tufanye maamuzi yote pamoja. Bibi akaambia sasa, sikiliza, kama unataka kufanya maamuzi mimi naye sawa, basi nakuomba naye kuanzia leo umiliki bastola kwa ajili ya kujilinda kama unataka kuwa nayo mwana Alas. Bibi kwa jeuri na kiburi akachukua ile bastola na kuweka kwenye handbag. Wakati anaondoka bwana mkubwa akamwambia hivi, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka kuangalia watoto wanne au watano. Bibi Aziza kwa jeuri na kiburi akamwambia nipo tayari. Bwana mkubwa kusikia hivyo alipiga kelele, yes, yes, uko tayari kweli kweli, uko tayari? Akamwambia sikiza, sasa subiri nisituze nguvu zangu niende nikakushughulikia. Huko akawa na shangwe kama bwana mkubwa kwa vibe ya kwenda kuichapa, alikuwa anampeleka bibi mputa mputa, hebu Deva mpunguza uchizi. Akamwambia sikiliza, tulia, kila kitu kitakuwepo sawa. Akikutana na mfanyakazi ambaye, jamani, sitaki usumbufu, hebu niacheni kwa lisali moja nika enjoy. Huko nako bwana mkubwa Jemo alikuwa anatumia sana message kipenzi chake Melissa, akimuuliza unataka nini, nikufanyie nini, ile message za kimahaba mahaba. Ila bibi Melissa bana alikuwepo mgawani anahudumia wateja, kwa hiyo alikuwa kila akituma message ajibu kwa wakati. Bwana mkubwa kabidi ampigie simu, ambia wewe, mbona kutumia message ujibu? Ambia sikiliza, ninachokitaka kutoka kwako Jemo ni kimoja tu, nataka uwe upande wangu, nataka uwe na mimi bega kwa bega. Bwana mkubwa Jemo kuambia vile, ilibidi ajiongeze, akasema hivi, subiri nitafute namna kulitatua hili jambo. Kwa upande wa pili, Aziza baada ya kukubali kuzaa na Devan, Devan alitaka kwenda kuichapa. Kwa hiyo mabusu kama wote kwa taka kuchapana bana. Si Jemo akatokea kwenda kumpa taarifa kwamba yeye atatoka. Bwana mkubwa ambaye sikiza, baadaye kidogo akafungia mlango, yeye akaenda kudili na bibi Aziza.